Ukienda kwenye kwaya wana taratibu za uimbaji, si ndio? Watakwambia kuna sauti ya kwanza, kuna sauti ya pili, kuna sauti ya tatu, kuna sauti ya nne. Wamemaliza. Hivyo kuna sauti ya tano kwenye kwaya waimbaji? Ipo? Haipo. Lakini tukija kwenye kumsifu Mungu, yaani Mungu anakubali sauti zote, hata zinazolia kama king'ora, hata zinazolia kama tarumbeta, hata zinazolia kama nini, yaani ili mradi mtu anamsifu Mungu katika roho na kweli, Mungu anapokea sifa za watu wote. Yaani hapo hatunaga utaratibu kwamba nyie sasa hapa jipange kwenye sifa, utaimba sauti ya kwanza, wewe utaimba ya pili. Nakwambia hivi, hata sauti za 20 huwa zimo tu zinaunguruma. Mungu yu mwema, ametenda mwema. Yaani bado Mungu na lile ni sauti kama linatoka katika roho na kweli, bado Mungu anafurahi, anapokea sifa, maana yeye anaketi katikati ya sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Sura ya 4 mstari wa 31 anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Walikuwa kwenye ibada. Tunatamani, yani na Mungu anatamani ibada zetu zibadilike, zisiwe kama watu wa dini. Yaani zisiwe